Hiyo kwingineko ni kwamba mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka Erastus Ethekon ameeleza kuwa chaguzi ndogo zilizofanyika tarehe 27 Novemba zilikuwa huru na ingawa kulikuwepo na changamoto. Akizungumza katika mkutano na washikadau wa kutathmini jinsi chaguzi ndogo zilizofanyika katika maeneo mbalimbali nchini, mwenyekiti wa IEBC Ethekon amefafanua kuwa kulikuwa na malalamishi 9 yaliyowasilishwa kwa kamati ya kusuluhisha migogoro ambapo matatu yalipelekwa mahakamani lakini yakatupiliwa mbali. Aidha, ameeleza kuwa teknolojia ya KIEMS ilifanya kazi kwa kiwango cha asilimia 99. Ethekon pia ameangazia visa vya hongo kwa wapigaji kura na kukashifu uharibifu wa vituo vya kupigia kura.
When we received the consignment of the ballot papers at the Jomo Kenyatta International Airport, the media was there in the various constituencies where we were opening the pellets containing the ballot papers. They were there together with, of course, the candidates or their representatives and observers. So in a nutshell, the media worked with us this time from A to Z. And if there were any issues that sometimes arose during the process, the media also helped us to diffuse some of that misinformation. Where there were allegations that some ballot papers are being stuffed somewhere, boxes or what, when the media confronted some of these people making those allegations, they were able to diffuse that, to treat that as just but mere propaganda. So media, please let us give a round of applause to our media.